Tulikuwa tumetoka huko nyumbani, tumefika hapa tukakuta majengo haya huku yamefumuka mabati hapo kwenye ofisi ya nani akademiki na kule kule kwenye ofisi ya mwalimu pia. Na jengo kubwa lile la kule tukakuta imefumuka ndio. Mwalimu akasema basi kusanyeni hizo bati mziweke sehemu nzuri. Sisi yani hapa walikuwa wanasomea form 3.
Kwa mpaka sasa hivi hela za wadau ambazo tumezikusanya, kwa sababu anaweza kusanya ni mtendaji wa kata, sijajua ni kiasi gani kilichotimia, lakini tayari wameshaanza kurejesha watu fedha.
Na unapolipa mafundi sio unaanza kwa kutanguliza.
E, ni kweli kabisa.
Sasa mimi natoa shilingi milioni 4.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru baba. Sema.
Natoa shilingi milioni 4 tuanze kuwezeka.
Nashukuru.
Nitoe taarifa kwa Kim's Chocolate na wafahamu.
Sawa sawa.
Kesho nileteni mafundi, vifaa vije, tuanze kesho kuwezeka hili jengo.
Nashukuru, nashukuru.
Ubarikiwe. Naombeni sana tusichelewe, ili hiyo michango mnayochanga iendelee kumalizia baadaye.
Sawa sawa. Nashukuru baba. Asante.
Wao wachange milioni 4, mimi nachanga milioni 4.
Tunashukuru, tunashukuru.
Ndugu zangu, mimi haya madarasa ndiyo niliyosomea. Mimi nimesoma shule hii, na kutoka shule hii ndipo nilipofahamika na mimi kwamba naitwa Ali. Ile ilikuwa ni ofisi yangu nikiwa katibu wa umoja wa vijana na katibu wa shule pale. Kwa hiyo mimi CCM nimeanza zamani. Kama watu wanafikiri nimeanza leo, ile ilikuwa ofisi yangu. Nilipokuwa form 3 nilikuwa nasoma hapa, na hapa ndo nilitoka na 1, na nilipiga pia katika masomo niliyokuwa na.